Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa njumbe nasema KUMNGOJA BWANA. KUMNGOJA BWANA. Na Roho Mtakatifu akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutasoma kwenye Isaya 8:17. Isaya 8:17, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Nami nitamtazamia. Isaya 8:17 sema, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Nami nitamtazamia. Kwenye maisha kuna wakati ambapo mambo hayatatokea kwa jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia yatokee. Kuna wakati mambo hayatatokea wakati ulikuwa unatarajia yatokee. Sasa Mungu, kumbuka kwamba Mungu kuna wakati huwa hajibu maombi yetu kwa wakati ambao tunatamani ajibu. Hivyo katika nyakati kama hizi tunatakiwa kuendelea KUMNGOJA BWANA, kwani Mungu yetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu mno na anatuwazia mema. Na uaminifu wa Mungu ni wa milele, sio wa muda mfupi tu, ni wa milele. Kwa kwenye maisha kuna mambo ambayo hayatatokea kwa wakati unaotamani yatokee. Kwenye maisha kuna mambo ambayo hayatatokea jinsi ambavyo wewe unatamani yatokee. Lakini wakati kama huo tunatakiwa KUMNGOJA BWANA. Tunatakiwa KUMNGOJA BWANA. Ndio maana Zaburi inasema kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, naye akasikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa saburi, nalimngoja Bwana kwa uvumilivu. Hakuna namna yoyote kwa mtu yeyote aliyeokoka kuweza kufanikiwa kwenye maisha yake, kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu endapo hana moyo wa uvumilivu. Uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Mtu yoyote ambaye hana uvumilivu hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake. Hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake. Na Mungu anataka tuwe na uvumilivu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hayatatokea kwa haraka. Sasa wakati yanachelewa, sisi tunatakiwa tuendelee KUMNGOJA BWANA, tukiamini ya kuwa kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, tukiamini ya kuwa kwamba huyu Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu, kwa sababu Mungu kuchelewa kukujibu sio kwamba amekataa, sio kwamba amekataa. Kuna mambo ambayo yanahitaji saburi, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji uvumilivu. Sema, nami nitamngojea Bwana, nami nitamngojea Bwana. Kwenye Zaburi 49, 45:2 nasema kwamba wamngojao Bwana hataaibika hata moja. Wamngojao Bwana hataaibika hata moja. Tukimngoja Bwana hatutaaibika, maana huyu Mungu ni mwaminifu, kwa wakati wake atafanya, atafanya. Hakuna namna ambapo mtu anaweza kufanikiwa endapo hana uvumilivu, hana uvumilivu, kwa sababu kuna mambo ambayo yatachelewa tu, hayatatokea kwa wakati ambao alikuwa anatamani yatokee. Sasa nyakati kama hizo sio nyakati za kwanza kufanya mambo kinyume na Mungu anavyotaka. Nyakati za kuendelea kumwangalia Mungu, nyakati ya kuendelea kusimama katika imani, nyakati ya kuendelea kumwangalia Mungu, ni nyakati ya kuendelea kudumu kusimama katika imani, kusimama katika imani. Haijalishi majibu ya maombi yako yamechelewa kwa muda gani, mngoje Bwana, mngoje Bwana. Haijalishi muujiza wako umechelewa kwa muda gani, mngoje Bwana, mngoje Bwana. Maandiko yanasema mngojao Bwana hataaibika hata moja. Kwa hakuna, kumbuka kwamba maandiko yanasema hata moja, hata moja. Maana yake wote wanaomngoja Bwana hawezi kuaibika, hawezi kuaibika. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu hata kama majibu yako yanachelewa. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu hata kama muujiza wako umechelewa. Tunaposoma kwenye Efeso anasema kwamba mkisha kutimiza yote na kisha kusimama. Yamkini kweli umefunga, umefanya nini, umefanya kila kitu ambacho unafikiri kwa jinsi ya kibinadamu unafikiri kwamba ulikuwa unatakiwa kufanya, lakini bado huoni muujiza wako. Endelea kusimama. Kwa sababu maandiko yanasema mkisha kutimiza yote na kisha kusimama. Usiondoke katika imani, usikate tamaa, usirudi nyuma, usitafute namna yako mwenyewe. Endelea kusimama katika imani. Paulo akasema hata kama Mungu asipo Hata kama wasipomwamini, Mungu atadumu wa kuaminiwa. Mungu atadumu wa kuaminiwa. Huyu Mungu hajabadilika. Babu zetu watumishi waliotangulia walimngoja Bwana, Mungu akawaonekania kwenye maisha yao. Mitume na manabii walimngoja Bwana, na sisi imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii, misingi ya mitume na manabii. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuwa na uvumilivu, kwa sababu hayatatokea kwa wakati ambao sisi tunatamani yatokee. Kwa kuna wakati ambapo Mungu ajibu maombi kwa wakati tunaotaka, kwa wakati ambao tunatamani, lakini tunacho jukumu letu ni kuendelea kumngoja Bwana. Jukumu letu ni kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Jukumu letu ni kuendelea kuvipiga vita vizuri vya imani. Jukumu letu ni kuendelea kuilinda imani. Jukumu letu ni kuendelea kusimama katika imani. Paulo akasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ukiisha kutimiza yote, simama katika imani, usiondoke katika uwepo wa Mungu. Usitafute namna yako mwenyewe, usitafute namna yako mwenyewe. Endelea kusimama katika imani, endelea kusimama katika imani, hata kama mazingira yanakatisha tamaa, hata kama watu wanakushawishi kwenda kutafuta namna ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ng'ang'ana na imani. Simama katika imani, simama katika imani. Sema mngojao Bwana hataibika hata moja. Kama ukimngoja Bwana hautaibika. Yamkini wewe ni binti, unaona umri unazidi kwenda na unatamani kuolewa, unatamani kuolewa. Maandiko yanasema kwamba mngoje Bwana, mngoje Bwana. Endelea kuwa busy na mambo ya Mungu na kumsii Mungu, kumwambia Mungu kile unachokihitaji. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa katika hayo ya kuzidishiwa, na mume yupo pia, na mume yupo pia. Isifike wakati ukakata tamaa ukasema kwamba yoyote atakayejitokeza huyo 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 huyo. Usikubali, usikubali kukata tamaa, usikubali kukata tamaa. Endelea kumngoja Bwana, endelea kumngoja Bwana. Ni kweli inawezekana umri wako unaona kwa jinsi ya kibinadamu unasonga sana. Kumbuka kwamba Sara alimzaa Isaka akiwa na miaka 90, akiwa na miaka 90. Lakini kumbuka pia habari za Hana. Hana alikaa kwa muda mrefu bila mtoto, lakini Mungu baadaye alikuja akamuonekania akamzaa Samueli. Cha msingi ninachokuambia kwamba mngoje Bwana, hata kama muujiza wako unachelewa, hata kama maombi yako hayajajibiwa, mngoje Bwana. Usiache imani, usitafute namna yako mwenyewe ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Usitafute namna yako mwenyewe ambayo haiendani na vile ambavyo Mungu anasema. Endelea kumngoja Bwana. Huyu Mungu tuliye naye ni mwaminifu. Huyu Mungu tuliye naye anakuwazia mema, ana mipango mizuri na maisha yake. Cha msingi, endelea kusimama katika maombi, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, endelea kusimama na katika neno, endelea kuvipiga vita vizuri vya imani. Usikate tamaa na kusema kwamba liwalo na liwe, liwalo na liwe. Simama katika imani, kama vile maandiko yanavyosema kwamba ukisha kutimiza yote na kisha kusimama. Yamkini umefunga bado hujaona muujiza wako, yamkini si umeombewa bado hujaona muujiza wako. Endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, usikate tamaa. Mngoje Bwana. Huyu Mungu tuliye naye ni mwaminifu. Amesema kwenye neno lake ya kwamba mngojao hataibika hata mtu mmoja, wamngojao hataibika hata mtu mmoja. Mngoje Bwana hautaibika. Mngoje Bwana hautaibika. Mngoje Bwana hautaibika. Maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali na ana mipango mizuri na maisha yetu. Mngoje Bwana na wala usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu kwa wakati wake, Mungu kwa wakati wake atafanya, atakutokea. Na watu watasema mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu, aitwe Mungu. Watu wasio wavumilivu hawaaminiki. Hata Mungu mwenyewe hawaamini, hawaamini. Hata watu hawaamini watu wasio na uvumilivu, watu wasio na uvumilivu. Mungu anachohitaji ni kwetu, kutoka kwetu ni kumngoja yeye. Hata kama majibu yetu yanachelewa, hata kama miujiza yetu inachelewa, tumngoje yeye. Yamkini ulikuwa unatafuta mtoto, unatafuta mtoto kwa muda mrefu.
Isifike wakati kwamba ukasema kwamba ngoja niende kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu majibu ya maombi yako yanachelewa. Hana alimngoja Mungu, akaja akamzaa Samuel. Samuel nabii mkubwa, nabii mkubwa, nabii mkubwa. Mngoje Bwana, mngoje Bwana. Huyu Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Kumbuka kwamba Mungu ni baba yako na Mungu ni mzuri kuliko baba yoyote yule mzuri hapa duniani. Na usipime uzuri wa Mungu kwa yale unayopitia. Usipime uzuri wa Mungu kwa changamoto unazozipitia. Unachotakiwa ni kuamini neno lake, ni kuliamini neno lake, na hilo neno likupe ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kukata tamaa ambayo imepandikizwa na adui ndani yako ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya uvumilivu na iwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya uvumilivu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea neema ya kumngoja Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusimama katika imani katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuilinda imani katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusimama katika imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.